Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023 pale Mwanza kunachezwa pambano kubwa la mchezo wa masumbwi ambalo Mandonga Karim atakuwepo kukipiga dhidi ya Golola Moses kutoka nchini Uganda. Ni moja ya mapambano ambayo wengi wanalitazama kwa utofauti, nikimaanisha kuchukua hisia za watu wengi kulingana na kile ambacho Karim Mandonga huwa anakifanya kila siku akipanda ulingoni. Natamani kufahamu anakwenda ulingoni na msemo upi, nini kipi atatuletea si wa Tanzania na mashabiki wa mchezo wa masumbwi ambacho tutatamani kusikia na ambacho kitatufurahisha pia kama tulivyozoea kumsikia Karim Mandonga huwa akizungumza haya. Nikukumbushe tu pambano hilo, main card atakuwa ni Twaha Kiduku dhidi ya Godai kutoka Nigeria, lakini Karim Mandonga atapanda pia ulingoni siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023. Niko naye hapa nazungumza naye mtu kazi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika pale kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Tuko pia na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa zaidi ya 100%. Wataalamu wa ulinzi KFS Security tuko nao pia kusongeza hili jahazi la Mpenja TV kufika pale ambapo wewe unatamani sisi tufike kwa ukubwa zaidi na zaidi. Nazungumza na Karim Mandonga, picha ya Kopa Bruno Kaloleni. Karibu sana.
Bwana asante sana ndugu yangu.
Kwema kaka?
Bwana poa kabisa yani.
Kheri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepoa leo sana.
Ya, unajua kupoa sio nafasi yenyewe nilokula kaka. Jumba lenyewe lina hadhi yake ya kupoa. Unajua mtu ukivaa kibukta inatakiwa uwe mfano wa bukta. Ukivaa jumba lazima uwe mfano wa jumba. Ya, kwa hiyo kitu inasababisha kupoa Mandonga mtu kazi.
Karim, yako mengi yanazungumzwa kukuhusu, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wewe unazungumza. Tumezungumza mimi nawe kabla hujaanza mahojiano, utulivu wako kwenye mazungumzo ni mkubwa, lakini ikishakuja sehemu ya kuzungumza kuhusu pambano unakuwa mtu mwingine kabisa. Kuna siri gani katikati ya hili?
Asili kwa sababu ndio morality yangu ilivyo, na huwa mara nyingi siku zote nikiwa naongea au jukumu lingine tofauti na mchezo wangu na kuwa niko mtu mwingine, na nikishakuwa katika mchezo wangu na kuwa na morality naona kama vile pambano lilishafika. Ya.
Hongera sana, jumba limekaa.
Asante sana.
Tarehe 29 tunamvaa Golola Moses. Tumejiandaaje? Tumebakisha siku chache sana kwenda kwenye pambano hilo. Tunaingiaje kwenye pambano hili Karim Mandonga? Msemo na style tunakwenda kucheza pambano hili ni ipi?
Mimi kama kawaida yangu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na nikiingia kazini na kuwa mtu kazi kweli. Yaani kama ukijua Mandonga sio mtu wa kupapasa. Kama Uganda amekuwa piga wanajua wenyewe Mandonga mtu wa aina gani. Kwa maana shampiga Kenneth Lukiamuzi, na huyu pia anaitwa Musa Golola, huyu nitamuita Mama Golola kwa sababu pia ameshakanyaga kwa Mandonga mtu kazi. Mandonga nimekuja na style mpya na nimekuja na slogan nyingineyo kwenye mchezo wa ngumi. Ngumi anakutana nayo yeye itaitwa NDUKUBEE. Na hiyo NDUKUBEE ni ngumi hiyo, yani akipigwa madhara yake, yani apate more strong au apate more vili iweze kumtibu. Lakini hii NDUKUBEE ni ngumi ya hatari sana. Anataka anapigwa, ataki anapigwa. Na ndio maana mimi na slogan nyingi katika kazi yangu ya mchezo wa boxing kwamba ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa hiyo Golola kaa akijua kwa Mandonga mtu kazi kipigo kinamhusu.
Nimeona video ya Golola akitamba, yuko gym anacheza sparring, anapiga punching bag, anatamba sana. Kuja Tanzania kukalisha wewe Karim Mandonga. Na kwa lugha ambayo anazungumza yeye anatumia lugha ya Uganda, lakini kwa namna ambavyo ile eneo lilivyo ni kama anajinasibu sana kupata ushindi kwa KO. Umejipangaje kumkabili mtu kama huyo ambaye anaonekana kuwa na confidence kubwa ya kuingia kwenye pambano hilo?
Na yoyote yule anakuja kwa Tanzania sasa hivi anataka kukutana na Mandonga mtu kazi, bwana lazima aje kikazi, kwa sababu hawezi kuja lele mama, kwa sababu Mandonga mtu kazi ni yule mtu ambao watu walishamzoea mwanzo. Nikawanogesha asali, wakalamba, wakasema asali ni tamu. Mwisho wa siku wakaja kukutana na shubiri. Shubiri ya uchungu kaka. Ukila shubiri unaweza ukawa unatema mate muda wote. Watu wanauliza umekula nini wewe? Uchungu hauishi leo. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, sasa hivi niko kikazi. Yaani ni muda wangu wa kula buffet, na Mandonga mtu kazi ni muda wangu wa kuenjoy katika dunia hii. Mungu ndo amenipangia. Kwa hiyo wao waonyeshe mifano, wako majimu, wako mazoezini, wanahangaika na nini. Mimi ni mtu wa kurelax tu. Najua kabisa dawa yao iko pale ulingoni. Ndio maana nikasema kabisa huyu mgolole, sio migolole, ni nguo tunajifunga kiunoni. Ya, ni migolole. Kwa hiyo kaa kijua.
Yale marubega yale.
Ya, ndio marubega anaitwa yale. Ya maana yale mamigolole ndio kama yeye huyo magolole. Kwa hiyo akae akijua Mganda huyu kipigo kinamhusu tu. Sisi tumeshamwandalia kipigo, yeye aje arukeruke kama marage. Unajua kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake jikoni. Kwa hiyo kaa akijua kwa Mandonga mtu kazi, yani ameshakanyaga. Yani hataki anapigwa, anataka anapigwa. Ya.
Maneno ya kichwa cha kuku yatakuwepo?
Kawaida wao wanatambua wao kusema kama hiki ni kichwa cha bata, lakini ikao kijua toka kichwa cha bata iko walokuja na slogan zao, lakini wote walichezea kipigo tu.
Tabata.
Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimeshapoteza mapambano matatu kwa Tanzania yangu, na hayo mapambano nimepigwa KO yote. Kwa hiyo kila mmoja yote matatu.
Yote matatu.
Pambano la kwanza nimepigwa KO raundi ya 4. Pambano la pili nimepigwa KO raundi ya kwanza, dakika hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo. Naingia ulingoni tu Mandonga miguu juu. Kila nikiinuka kama nimebebeshwa mzigo wa kilo 400 vile, siinuki. Na nimekuja pambano lingine nimepigwa Songea. Sawa, nimepigwa raundi ya 4, nimepigwa KO, TKO. Mandonga zili hapo. Nikasema asante sana, nashukuru kwa juhudi zenu mlizonikaribisha. Na ndio maana sasa kutoka hapo nimekuja kwa hasira kali, nimekuja na mifumo mipya ambayo hizo ngumi zangu na slogan ndio zinawasumbua kichwa. Sasa kama hii NDUKUBE hii nilokuja nao hii ngumi katika mapambano hayo niliyokuambia, mapambano 7 nimeshinda, mapambano matano nimeshinda kwa KO, pambano la 6 nimeshinda kwa TKO, pambano la 7 nimeshinda kwa point, pambano la 8 nimetoa point. Kwa hiyo mapambano 11 nimeshinda mapambano 7, nimepoteza matatu, draw 1. Sasa huyu anaokuja anakutana na ngumi ya kigeni ambayo inaitwa NDUKUBE. Na hii NDUKUBE hawezi kupona kama hajatumia more strong, kama hajatumia more vili, atapoteza maisha yake. Yeah.
Naikumbuka kitimbu yaya, ulielezea namna ambavyo kitimbu yaya inapigwa. Hii NDUKUBE tunaipigaje?
Na ile kitimbu yaya nadhani maajabu yake uliyaona. Yaani masakata ambayo yani ugomvi wa familia mpaka mmoja apoteze maisha ndio ugomvi unakwisha.
Familia.
Na ile kitimbu yaya ni hatari sana kwa sababu ni ugomvi unaoendelea. Sasa basi hii NDUKUBE staili yake yani nasema sitaongea mengi kwa staili zake, nikawafaidisha watu wengi wakaona staili yake. Siku ya game wasije kuiona staili yake, ila siku ya pambano ndo ataona staili ya NDUKUBE. Kwa nini Mandonga amesema bila kutumia more strong au more vili huwezi kupona NDUKUBE? Hii NDUKUBE kama vile fangasi inapoingia kwenye ukuta au kwenye mazala au kwenye mazao yoyote, NDUKUBE inavyofanya maajabu yake. Yani kwa hiyo kama ulimuogopa funywa chooni au kiforongo anaingia kwenye kokolembe, basi ndio hii NDUKUBE inakuja kwa staili yake, inaitwa NDUKUBE. Yeah.
Mashabiki zako Mandonga huwa wanapenda wewe ukishinda, wanapenda pia wewe ukipigwa. Hawajawahi kukusaliti kwa namna yoyote ile. Ikitokea pambano hilo umeangusha Karim, kuna mahali nishakusikia ukisimulia story ya kufuata ngumi, yani mpinzani anacheza, mashabiki wanazungumza nje, Mandonga hatujakuzoea hivyo, mtu aika punch ukaifuata. Ikitokea mashabiki wamezungumza hivyo kwenye pambano la tarehe 29, utafuata tena ngumi?
Sasa hii kidogo washabiki inabidi wavumilie. Hii kama tukipigwa tupigwe kweli, kwa sababu pia washabiki wa Tanzania watakuwa taifa lao wamelichoka, kwa sababu hii ni ngumi ya mataifa mawili. Yani hii mgeni tusimpe nafasi, anapewa kilago apumzike, lakini ajue muda wote tunampokonya kilago chetu. Tunaweza tukamwambia lale wima, kwa sababu hapa sio kwao. Kwa hiyo wakao wakijua Watanzania wote kuna kitu kinachohitajika wakifurahie, kuna kitu kiwachukize. Sasa kama Mandonga mtu kazi, nitakuwa nimefuata ngumi kwa huyu alokuja, huyo Mgolola, huyo Magolole, atakuwa dharau kubwa sana kwa Watanzania. Kiasi kikubwa taifa letu itakuwa atuletea heshima. Hasa tunamheshimu sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan Dokta, tunamheshimu kwa vyovyote na tumpe juhudi zake na tumpe mapongezi yake kwa jinsi anavyotupigania. Kwa hiyo na sisi tunapigana kwa heshima ya taifa. Bwana, nasema hivi siku hiyo kwa heshima ya taifa. Kwa hiyo siku hiyo mguu wa shingo mguu wa roho, yani afe mtu ubingwa upatikane Tanzania. Hivyo.
Angekuwa bondia wa ndani hapa tungeweza tukaifuata.
Bondia wa ndani kwa sababu nimelalamika sana, ningewapa laza washabiki wangu kwa sababu mimi napenda sana ngumi. Yaani bondia ambao anapenda sana ngumi ni Karim Mandonga mtukazi. Ni bondia ambayo ukimpiga yeye kama kakupiga na akikupiga kakupiga tu. Kwa sababu mabondia wengi wakishaongea kama hivi, baadaye ukija kumhoji katika interview bondia anakukataa. Kwa nini unakataa? Wakati kazi yako ngumi, umeingia vitani, vita vimekushinda. Muongea basi kesho kusibu. Lakini uhalisia wa Mandonga mtukazi, bwana, taifa langu siwezi kubali nikazizorofisha. Yeah.
Kidogo unipe ile story namna ambavyo ilikuwa siku ile unaifuata ngumi, nini kilikuwa kichwani mwako hadi ukasema ni sasa niwasikilize hawa ambao wananishabikia mimi wafurahi. Sijui kama unaikumbuka hiyo story.
Yaani story huwa hazishagi na kila siku Mandonga anakuwa na story mpya. Na ndio maana hata kwa story za kale nakuwa sizipitii sana, kwa sababu kitu unachouliza wewe ni kitu ambacho unachouliza wewe kilikuwa Mtwara. Yeah.
Unatokea Mtwara.
Hiyo ni bondia ilikuwa Mtwara hiyo pambano unalongelea wewe.
Ilikuwaje?
Yeah. Sasa Kwa hapa sasa hivi nikiwarudia tena washabiki kwa support kile ambacho wanachokiona wao, sio muda wetu. Huu ni muda wa sasa hivi. Tuangalie hapa mbele tunakwenda wapi na Ndukube tunaitumiaje.
Kwenye Ndukube.
Kwa sababu pia wanasema siku zote ukikosea usirudie kosa, hebu jaribu kurekebisha kosa. Sasa hivi tunashindwa kuisimulia ile kitu. Na kwa nini nilifanya vile? Kwa sababu hii ni ugomvi wa mataifa. Sasa mataifa mawili lazima tupambanie taifa letu kwanza. Tukimaliza hili basi hiyo interview nyingine hayo utakuwa umeyapata tu kwa Mandonga Mtukazi, kwa sababu ni mechi ya nyumbani, takupa ladha zote. Yeah.
Karim, kabla ya pambano hili umecheza Dodoma, umecheza Kenya, ulicheza pia na Kahama. Mapambano matatu haya. Kuna muda mfupi sana hapa tangu umecheza mapambano na kwenda kucheza tena Mwanza dhidi ya bondia kutoka Uganda. Ni pambano la kimataifa hili. Unawezaje kumudu la situation kama hii kwa muda mfupi kucheza mapambano mengi lakini bado ukawa imara kwenye ulingo na kuweza kumchallenge mpinzani na kupata ushindi, maybe kushinda kwa sare ama kushinda kwa KO?
Wanasema siku zote bondia anayekula vizuri, analala vizuri, anapata muda wa kupumzika na anafanya mazoezi, anatakiwa apigane kila siku ya Mungu. Ni bondia pekee Tanzania Karim Mandonga Mtukazi ambao anaweza kumiliki vishindo hivyo. Kwa sababu pia namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa fursa na kula vizuri, amenipa fursa napata muda wa kupumzika na nafanya mazoezi kwa bidii. Kwa hiyo mimi kuhusu ngumi, bwana, ngumi ndo kazi yangu na fursa hii ndo amenipa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati wangu uliokuwepo huu itakuwa nipigane sana mpaka dunia ya mwisho. Yaani mpaka nihakikishe Yesu anazaliwa tena. Ndo ngumi za Mandonga Mtukazi anapumua.
Unaacha kupigana.
Ndio maana aliniuliza Mandonga.
Ukizeeka vipi tata?
Yaani mimi nikifika miaka 70 ngumi naacha kupigana.
Miaka 70.
Ya, kwa sababu ngumi nimezipenda sana kwenye moyo.
Shekhe 70 mingi.
Sio mingi, kwa sababu kusema mingi kwa sasa hivi mimi nimetoka katika umri wa miaka 45 nikapungua nikawa na miaka 26, nikapungua nikawa na miaka 25, nikapungua kwa mwaka sasa hivi na miaka 18. Kwa hiyo nikitoka tu na mechi yangu nyingine yote itawakilisha taifa na taifa, basi nitakuwa na umri wa miaka 15, nitaitwa Serengeti Boys. Yeah.
Unaenda Serengeti Boy.
Nitaitwa Serengeti Boys. Kwa hiyo nitapigana sana bado. Nitapigana sana.
Sawa. Karim, nimekuelewa vizuri sana. Kwanza nipe tano. Umetisha una baya mjomba. Au sio?
Yeah.
Nimekuelewa vizuri kuhusu pambano lako la Mwanza. Nataka nikuamshe kidogo tuzungumze kuhusu mpira wa miguu. Wewe sio mtu wa mpira sana, lakini kwa kumbukumbu nzuri ambazo ninazo kichwani, wewe ni shabiki wa Young Africans. Na kuna kipindi ulikuwa unavaa jezi tukaona uko kwenye hamasa zao na vingi ushawahi kufanya kuhusu wao pia. Ukiona Yanga msimu unaokuja unauona ubingwa?
Unajua kuna kitu kimoja Watanzania wengi huwa wanakosea. Unajua wanasema kuna upenzi wa timu afu kuna upenzi wa taifa. Kama ninavyoipenda timu yangu Taifa Star. Mimi katika timu huwa sio shabiki kindakindaki kama shabiki wengine.
Juu juu
Ya, ni timu yangu naipenda Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo Yanga yenyewe ikifanya vizuri huwa naifagilia, ikifanya vibaya basi napenda kujirekebisha kwamba kwa nini Yanga imefanya vibaya. Lakini katika timu za Tanzania mimi najua mimi upande nitakuwa Simba, upande nitakuwa Yanga Africa, kwa sababu ndio timu za taifa letu la Tanzania katika ligi kuu zinawakilisha.
upo katikati.
Ya, ila tukichagua moja tutampata Taifa Star. Kwa hiyo wengi huwa wanatafakari sana Mandonga vipi? Hapana. Mimi timu yangu Dar es Salaam Young African naipenda, na chama changu ni CCM nakipenda, lakini tunaangalia katika bayana, je, kwa nini mtani wa jadi wameita? Mtani wa jadi wameita, kuna Simba, kuna Yanga. Na ndio maana leo tunaona mabadiliko ya aina mbalimbali. Kwamba leo kuna shabiki wa timu hii anahamia timu hii na shabiki wa timu hii anahamia timu hii. Leo tulimtegemea Harmonize, yani Mr. Konde Boy ndio tulikuwa naye Dar es Salaam Young African peke yake. Lakini leo nimeona Simba Diamond Platnumz ya amekuja Dar es Salaam Young Africa.
Amekuja Rayvanny amekuja.
Ushanaelewa? Kwa hiyo hapo siwezi kuwekea uthibitisho wa 100% kwamba mimi nitakufia sehemu moja ambayo nimependa sana, hapana.
Kwa kuna siku unaweza kuhama.
Zile ni timu tu ambao ni timu zinatoa ushabiki na hamasa zipo kwenye timu, na sio wa Tanzania ndio tunaozipa support. Wa Simba, wa Tanzania, wa Yanga, wa Tanzania. Kwa hiyo Mtanzania akitaka kujiweka mahali popote anakaa. Ila kuhusu siasa nitabaki na chama changu CCM ya, na serikali yangu itakuwa serikali yangu hiyo hiyo, sitaweza kubadilisha tena.
Sawa, ikitokea ukaambiwa bana Mandonga njoo Simba tuna jambo letu liende hili Mandonga.
Mimi kwa sababu kama hapa nilipo sasa mimi ni mfanya biashara. Na mfanya biashara mimi siuzi chochote zaidi ya maneno yangu. Kwa hiyo ninapohitajika nifanye biashara yangu sehemu yote, niko tayari bila matatizo yote. Kama ataponita Engineer Hersi kwa mara Mandonga, bwana tunakuhitaji, na kwenda nyumbani kwangu.
Kwa Mo
Nikiitwa namuona kwenda, kwa sababu mimi ni mtafutaji. Yaani mimi ni mtafutaji, inikawa unaweza kusema bwana na mpenda babangu na mama yangu, lakini kuna baba akambwe na mama akambwe. Pia nao ni baba na mama na wale. Kwa hiyo wanaweza kutengenezea malezi mazuri. Sidhani kama babako mzazi na mamako mzazi unaweza kuwakumbuka kwa haraka haraka. Utawakumbuka kama wazazi kuwapelekea fadhila, lakini sio ukatambulisha kabisa kama bwana hii ni familia yangu, kuna familia nyingine nakupigania. Kwa hiyo kwa watu kama sisi tuliokosa miradi, tuliokosa misingi ya maisha, ili mradi hatakiwi tuwe wanafiki. Yani wanafiki maana leo unaongea huku nzuri, kesho unahamia huku nzuri. Lakini unapohitajika kwenye majukumu ya kimaisha yako, utakaa chini mezani, mwafaka ukifika, kama mchezaji anavyosajiliwa tu. Tunaona leo ya Simba wanamtaka Mayele, tunaona changamoto kama hizo. Leo kuna mchezaji wetu tumekuja ameibiwa airport, sio ameibiwa, ni pesa tunaongelea tu. Yule Masai, ya, nimesikia.
Umeisikia na wewe hiyo
Kwa hiyo siwezi kusema kama inanikera au hainikeri. Najua kabisa yule mtu na ana mapungufu yake na anachotafuta ni pesa. Kila mtu anatafuta maisha mazuri tu.
pesa?
Ya, sasa kama utafuta pesa kwenye maisha mazuri kwenye msingi wa fani yako ni jambo zuri. Mbaya sana ukiwa muongo, mwizi, ukiwa yani una vitu vya ajabu ajabu, ni vitu ambavyo vikubaliki kwenye jamii, sio swala zuri sana. Ya.
Karim, tumemaliza, kina vitu vichache kidogo vya kugusia.
Naam.
Kuna siku moja tulikuwa tupo Morogoro, kuna pambano kwa anacheza Morogoro, na pambano lile kwa bahati nzuri ulifanikiwa kupata ushindi. Miongoni mwa vitu ambavyo ulizungumza wakati pambano lile limeisha ni kwamba njia yako ya kutoboa ama mkate wako wa mchezo wa boxing unauona kwa Dullah Mbabe. Huenda hili utakuwa umezungumza sehemu nyingi sana, lakini unieleze na mimi hapa. Umekaribia kucheza naye ama anakukataa ama wewe umeshagairisha?
Unajua katika maisha kuna wakati huwa unasema mimi nina njaa. Na njaa unapoletewa ugali unakula kwa kushangilia sana. Sio unakula tu kama umependa kwenye moyo wako, ila uwezo wako umeishia kula ugali. Lakini ukifikia wakati sasa unaitoa pilau imeungwa biriani mzuri, unasema huu wakati wa kula pilau. Ukiletewa ugali tena hapana, ugali wa nini kaka? Ugali weka kule kwanza, au ikiwezekana ugali huu tukatenda mifugo ya kuku, au kama kuna mbwa hapo kulinda ulinzi wa nyumba, tuwapatie kwa chakula, mimi nile pilau kidogo biriani, sababu ni vitu vya kigeni. Kwa hiyo kila jambo linakwenda wakati wake. Kuna mabondia wengi ambao niliwahitaji kuna wakati, kuna mabondia wengi walikuwa marafiki zangu, lakini kwa sasa hivi siwezi kumuongelea bondia mabaya, siwezi kumuongelea jambo lolote la kusisimisha mwili wake, au mimi mshabiki akasikia maneno yangu na mtisha bondia fulani. Hapana. Mimi nachoongelea kitu kimoja. Sasa hivi kidogo Mungu amesaidia, nimesogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Naomba sana masponsa ambao kama sisi tunaita upande wetu ni mapromota, ambao akitokea promoter yoyote akakuuliza bwana, unaweza kucheza na mtu fulani, nitakuwekea pesa aina fulani.
Hapo tunazungumza sasa.
Bwana, ni mazungumzo bila shida, kwa sababu ni siri ya kazi. Lakini from nowhere kwamba ni mwanzo tuliongea sana kumtaja huyu kumtaja huyu, lakini promoter kila akija akupi huyu atakutajia mtu mwingine.
Okay.
Na wewe inabidi ucheze naye, akuja promoter akutajia mtu mwingine.
Nacheza naye.
Kwa hiyo inaonekana sasa wewe unang'ania brand ya mtu. Kwa nini unang'ania brand ya mtu?
No.
Mwache na brand yake abaki nayo, na wewe baki naye kwako.
Na wewe baki na hapo.
Kwa hiyo ukiletewa mtu na promoter utakubali wewe bwana, huyu sicheze naye au unacheza naye. Hivyo tu.
Sawa.
Yeah.
Nimekuelewa vizuri sana. Mandonga, wewe ni mwanamichezo na mimi ni mwanamichezo, natazama pale pia ni mwanamichezo, mdau wa ngumi pia yupo na kutazama. Sio mbaya kutolea maoni kwenye hichi ambacho nakwenda kuuliza Karim. Huenda utakuwa umesikia kauli ya bondia mwingine Hassan Mwakinyo kuhusu mabondia ambao yeye ana uwezo wa kucheza nao, kwamba ana uwezo wa kucheza sparring dakika 5 na akamlipa bondia ambaye atacheza naye. Wewe na Hassan ni uzito tofauti. Wewe uzito mkubwa kuliko Hassan Mwakinyo. Hakuna namna mnaweza kucheza, labda wewe ushuke ama yeye apande. Maana hilo kwanza silioni kama linawezekana kwa hivi karibuni. Lakini nataka unipe maoni yako juu ya kauli hiyo. Wewe wakati ambapo unaona Hassan anasema kwamba mabondia wengi ni wanawake, anaweza kuwalipa pesa kwa sparring ya dakika 5. Wewe binafsi ile kauli umepokeaje?
Hassan Mwakinyo ni nani huyo? Maana mimi ndo nasikia jina lake yani. Kwa hapa Tanzania hatuna bondia anaitwa Hassan Mwakinyo. Yaani mtu ambaye unamsikia sasa. Yaani sisi hatuna bondia anaitwa hivyo.
Mmemtoa?
Kwa taifa la Tanzania sisi tumemtoa, hatuna.
Okay.
Yaani hata ukimuuliza bondia yoyote wa Tanzania atakwambia tumfahamu kwenye taifa letu la Tanzania, kwa sababu Tanzania kuna mabondia wa Tanzania. Ukinitajia mabondia na watambua kama Twaha Kiduku, namtambua kama Dullah Mbabe, namtambua mabondia wako wengi sana.
Kama kina Idi Pialali, na watambua mabondia wengi.
Kauma unamtambua?
Ya, na watambua mabondia wengi, lakini huyo ananitajia bondia ambao hatufahamu kwenye Tanzania hapa.
Mmemtoa.
Yaani hatumjui kabisa.
Yaani hajawahi kuwepo.
Hatumjui. Yaani unaweza kusema namtoa mtu ambao yupo kwenye watano, tunamtoa huyu mmoja anabaki wanne. Lakini hatumjui. Yaani jina hili ndio kwanza nalisikia kwa hapa Tanzania. Ya, hatumjui kabisa.
Sawa, mimi nimeridhika, natosha. Umepiga chenga ya mwili.
Na mimi naishukuru Mpenja TV, Mwenyezi Mungu aipe nguvu izidi kwenda mbali zaidi hapa.
Sawa, tukiwekewa hicha na Costa tuambiwe tuchague cha kujaza, tunajaza hivi.
Bwana, Icha na Costa. Costa ni habari ya mjini kwa sababu Icha ni kubwa lakini Costa ni gari nzuri. Inaonekana kabisa hata abiria yote ukimwambia bwana Costa anakuambia Costa ni expensive.
Kwa tutajaza Costa.
Ya, tajaza Costa.
Sawa.
Ya.
Bwana mwana michezo, nimezungumza na Karim Mandonga mtu kazi. Nafikiri utakuwa umejifunza vingi na kufurahi pia ambayo tumezungumza leo. Hajawahi kuboa hata siku moja kwa mazungumzo yake. Midamu utakuwa umeelewa, basi pasina shaka umefurahi kweli kweli. Kubwa ni pambano la tarehe 29 mwezi wa 7 pale Mwanza. Karim Mandonga dhidi ya Golola Moses kutoka nchini Uganda. Hili ni pambano la kimataifa ambalo Karim anakwenda kucheza tena pale Mwanza. Maombi na maoni ya wadau wa Tanzania wote ni kushuhudia Karim Mandonga akifanikiwa kushinda kama jinsi ambavyo mapambano aliyotoka kuyacheza amefanya hivyo. Sina la ziada, ni kushukuru sana mwanamichezo, nikwambie asante. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipaza mikono salama, picha anakupa Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV. Nguvu kubwa tunapewa na Mpenja wa Bashop. Inapatikana pale Tabata karibu na chuo cha St Mary. Fika kwa ajili ya kupata huduma kali sana za kunyoa, shaving, kokoto fulani hivi la Kinyamwezi. Fika pale utaenjoy. Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.